Na mtazamaji, asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel Ten Plus kama kituo chako bora kabisa, na moja kwa moja ni kukaribisha katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Ali, lakini hapo baadaye nitajiunga na Esther Mtebe katika upande wa michezo na burudani akija hapa kutupasha zaidi, lakini katika lugha ya alama tuko na Ana Amini akitutafsiria habari ya siku hii ya leo. Karibu sana mtazamaji. Watanzania kote nchini wameaswa kujiepusha na tabia za kuendelea na kuwatuhumu watu waliomaliza adhabu ya vifungo vya gerezani na badala yake wapokee na kuwapatia fursa ya kujitegemea kwa kutumia mafunzo ya ujasiriamali waliopata wakiwa gerezani ili kujiinua kiuchumi. Mwanahabari wetu Ahmed Nandonde na anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika maonyesho ya Nane Nane kanda ya kusini yanayoendelea katika eneo la Ngongo manispaa ya Lindi, afisa kilimo wa jeshi la magereza Nachingwea Willy Mpamba amesema jamii inapaswa kubadili mtazamo hasi juu ya watu waliopitia vifungo, kwani sasa na wao wamejifunza stadi mbalimbali za kuendesha maisha halali.
Tunafanya shughuli hizi kwa ajili ya kuwafundisha wafungwa ambao ndio tunawahudumia mambo ya urekebu, ili kesho kesho kutwa wakimaliza vifungo vyao wakawe raia wema na wakaendeleze hizi shughuli ambazo wamejifunza gerezani kwa ajili ya kuendeshea maisha yao huko uraiani. Kuna watu wanakuja gerezani hajui hata mche huu, anaona tu product sokoni. Kwa mfano anaweza kaona alizeti, mafuta ya alizeti, hata alizeti hajui mti ukoje. Tunawafundisha na ni mategemeo yetu kwamba wakirudi uraiani watakuwa ni mabalozi wazuri.
Naye katibu tawala mkoa wa Lindi Zuena Omari akaushauri uongozi wa magereza kutumia nguvu kazi walionayo kwa uzalishaji wa mazao mengi ili kujiongezea kipato.
Na bahati nzuri kuna watu wanakuja kununua Lindi zetu, Komoro wanakuja kununua Lindi. Bado magereza inayo fursa kubwa sana ndani ya mkoa wa Lindi ya kufanya uzalishaji wa mazao ya kilimo, kuhakikisha kwamba yenyewe inapata chakula, lakini pia tunaweza tukauza kama tutaongeza jitihada zetu kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Katika hatua nyingine, wakala wa uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora za kilimo ASA kupitia afisa kilimo wake Thomas Mturi akaeleza umuhimu wa wakulima kutumia mbegu za ASA.
Kwa mbegu ambazo tuko nazo hapa, ukizingatia mahindi tuko na T105 pamoja na Stuka, mbegu ambazo zinastahimili kwanza ukame. Ukiangalia hali ya Lindi ambayo kidogo kuna changamoto ya mvua, ambazo mbegu zinastahimili ukame. Mkulima akiweza kupanda ekari moja ya mbegu atatumia kiasi cha kilo 8 za ASA, atakwenda kupata zaidi ya gunia 20 mpaka gunia 25 za mahindi. Lakini pia tunao ufuta wa Lindi tu ambao mkulima akiweza kupanda atapata zaidi ya gunia 5 kwenye ekari moja.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Nane Nane vilivyopo eneo la Ngongo, manispaa ya Lindi, mkoani Lindi, mimi ni Ahmad Nandonde, Channel 10.
Naam, shukrani sana Ahmad Nandonde kwa taarifa hiyo. Wawakilishi kutoka zaidi ya mataifa 160 wanakutana mjini Geneva, Uswizi kujaribu kufikia makubaliano ya kihistoria ya kimataifa ya kukabiliana na janga la uchafuzi wa plastic. Kulingana na takwimu za shirika la mpango wa mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, tani zipatazo milioni 500 za plastic zilizalishwa duniani kote mwaka 2024, ambapo takriban tani milioni 400 kati ya hizo ziliishia kuwa taka. UNEP imeonya kuwa bila makubaliano kiasi cha taka kinaweza kuongezeka mara tatu ifikapo mwaka 2060. Mwezi Machi mwaka 2022, Baraza la Mazingira la Umoja wa Mataifa lilikubaliana kujadili mkataba wa kupambana na uchafuzi wa plastiki, huku miaka 3 ya majadiliano ikigonga mwamba Disemba mwaka 2024 huko Korea, wakati kundi la mataifa yanayosafirisha mafuta kwa wingi duniani lilipozuia makubaliano. Inatarajiwa kuwa mkataba huo unaweza kusainiwa mwaka ujao. Askari wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kwa kushirikiana na taasisi ya uhifadhi Mwiba wamedhibiti matukio ya ujangili katika eneo la Mwiba na pori la akiba Mwasa wilayani Meatu mkoani Simiyu, huku askari hao wakiomba jamii inayozunguka maeneo hayo kuacha vitendo hivyo ili kulinda rasilimali ya wanyama iliyopo hapa nchini. Mwanahabari wetu Aidan Mhando anatuarifu zaidi.
Zikiwa zimepita siku chache baada ya shirikisho la kimataifa la walinzi wa wanyamapori IRF kuadhimisha siku ya walinzi wa wanyamapori ili kuenzi kazi nzuri inayofanyika na kuwakumbuka walinzi waliopata changamoto kazini.
Askari wa wanyamapori wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA kwa kushirikiana na Taasisi ya Uhifadhi Mwiba wakizungumza na Channel 10 wanawaomba wananchi wanaozunguka maeneo ya uhifadhi kuacha vitendo vya ujangili ambao baadhi yao wamekuwa wakifanya vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria.
Wananchi wenzangu wajaribu tu kupunguza ujangili, kwa sababu hii ujangili ukiendelea hizi rasilimali zitapotea. Alafu isitoshe hii rasilimali inatupa sisi, yani hata kijiji au jamii nzima inanufaika sana kwa sababu ya hawa wanyamapori.
Na tunakumbana nao ni wale majangili wa tochi usiku wa kuingia na kutoka. Hakuna majangili wa waya kwa hili eneo, ni majangili wa kuingia na kutoka. Kwa hiyo tuna uwezo kupambana nao na tumewadhibiti kiasi fulani.
Mkuu wa idara ya ulinzi wa Mwiba Steve Alexander anaeleza umuhimu wa siku hiyo ya walinzi wa wanyamapori, huku maafisa wa wanyamapori wa wilaya ya Meatu akieleza umuhimu wa uwepo wa hifadhi katika wilaya hiyo.
Just celebrated World Ranger Day, and World Ranger Day is very important. It's a morale booster for the rangers, and also it goes to highlight the difficulties that the field rangers experience. They spend a long time away from their homes and their families.
Napenda kutoa wito kwa wawekezaji wengine waweze kutembelea wilaya yetu na waweze kufika katika wilaya ya Meatu kwa ajili ya kuwekeza, kwa vile wilaya yetu ina vitu vingi sana, utalii mkubwa.
Siku ya walinzi wa wanyamapori ilianzishwa Julai 31 mwaka 1992 nchini Uingereza. Kutoka Meatu mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema ataitisha kikao cha baraza la mawaziri la usalama ili kuzungumzia mipango yake ya vita ya Gaza. Netanyahu amesema atawaelekeza wanajeshi jinsi ya kufikia malengo yake katika ukanda wa Gaza na ataendelea kusimamia pamoja na kupigana pamoja ili kufikia malengo ya vita na kumshinda adui, kuachiliwa kwa mateka na kuahidi kwamba Gaza haitakuwa tena kitisho kwa Israel. Wakati huo huo, Israel imesema itaruhusu idadi ndogo ya wafanyabiashara walioidhinishwa wa Kipalestina kuwezesha msaada kupitia sekta binafsi katika utaratibu mpya wa kuimarisha usambazaji wa misaada Gaza. Mamlaka ya Israel inayosimamia masuala ya kiraia katika maeneo ya Palestina, COGAT, imesema kuwa hatua hiyo inafuatia uamuzi wa serikali kutanua shughuli za misaada ya kiutu. Taarifa ya COGAT imesema kuwa usambazaji wa sekta binafsi utalipwa kwa kufuatilia miamala ya kibenki na kukaguliwa na jeshi la Israel kabla kuingia Gaza ili kuzuia kuhusika kwa kundi la kigaidi la Hamas. Chama cha National League for Democracy NLD kimezindua ilani yake kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, kimeainisha mambo muhimu manne ambayo kinaamini yanawagusa Tanzania pamoja kwenye maisha yao ya kila siku. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa mwanahabari wetu.
Akizungumzia mambo hayo manne, katibu wa chama hicho ambaye pia ni mgombea uraisi Doyo Hassan Doyo amesema ilani ni mkataba baina ya wananchi na chama hicho, hivyo ni muhimu ikizingatia kutatua changamoto za wananchi, huku akizitaja kuwa ni ajira, afya, elimu na miundombinu. Amefanua kuwa katika kukabiliana na changamoto ya ajira, NLD itazalisha kupitia miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu. Upande wa afya, chama hicho kimeahidi kuondoa kabisa gharama za kujifungua pamoja na kutoza wananchi fedha kwa ajili ya kuhifadhi maiti.
Sisi katika ilani yetu, maiti ikisha fariki baada ya kukosa malipo, kile kifo tunafanya ni msamaha kwa familia ili wachukue mwili wakazike. Hiyo biashara ya kuuza miili iliyokufa kwenye serikali ya NLD haitakuwepo. Lakini naenda kuwahakikishia Watanzania, endapo wanahitaji kuzaa wazae, kwa sababu tunakwenda kuwasamehe hayo malipo. Hakuna 100,000 wala hakuna 300,000 katika operation.
Kama tukipata ridhaa yenu ndugu wananchi, tunakwenda kupanua SGR kutoka bandari ya Tanga kupitia Arusha mpaka Dodoma.
Hii itatanua wigo mkubwa sana wa kufanya biashara na mazao kutoka mkoani Tanga na kanda ya kaskazini kufika sehemu za nyanda za juu kusini ili kwenda kufanya biashara.
Chama hicho kimeahidi kufanya siasa za kistaarabu kwa lengo la kutoa elimu ya siasa na kuhamasisha Watanzania kujitokeza kwa wingi kupiga kura ili kuwachagua viongozi wanaowapenda na kwamba hatapanda majukwaani kwa ajili ya kutweza utu wa mtu.
Tunakwenda na siasa nzuri, siasa zenye heshima, siasa ambazo haziendi kutweza utu wa mtu katika jukwaa, na hilo tumejipanga nalo kwa sababu kauli mbiu ya chama chetu ni uzalendo, haki na maendeleo.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Naam, shukrani sana Beatrice Eric kwa taarifa hiyo. Mashirika yasiyo ya kiserikali ya Rapid Tanzania pamoja na Save the Children wameomba itungwe sheria kutambua matumizi ya mbinu ya jadi katika kukabiliana na majanga ikiwa ni pamoja na maporomoko ya tope kama lile lililotokea wilayani Hanang' mkoani Manyara Disemba mwaka 2023 na kusababisha maafa, ambapo asilimia 50.9 ya waliohojiwa kwenye utafiti juu ya maporomoko hayo wameonyesha kukabiliana na njia za jadi kutumika kutoa taarifa za kuepuka majanga. Elia Kimani anaripoti zaidi kutoka Manyara.
Ombi hilo amelitoa katika warsha ya uhakiki wa matokeo ya utafiti wa mashirika hayo ambao umefanywa kwenye maeneo yaliyoathiriwa na janga hilo la tope la Disemba 3, 2023 wilayani Hanang'.
Outcome yetu mwisho wa siku tunachotaka baada ya utafiti wote huu ni tuweze kuwa na huo umoja wa tafiti zetu za kwetu za mababu zetu ziungane na za serikali, tusaidie kwenye kutengeneza sheria ambayo itasaidia kwa jinsi wananchi wametoa maelezo yao kuhusu nini kingefanyika vizuri zaidi au nini kije kufanyika.
Tunachoamini kwamba wananchi siku zote wamekuwa na dalili mbalimbali ambazo zinaonyesha janga gani litatokea, dalili za asili. Kwa kipindi fulani zimepuuzwa, lakini hizi dalili zimekuwa zinasaidia watu kujiandaa au kujiepusha na majanga. Kuna mbinu za kisayansi kama utabiri wa hali ya hewa na nyingine, lakini tukishirikisha hizi mbinu kwa pamoja za kisayansi na kijamii, nadhani jamii yetu itakuwa stahimilivu zaidi.
Akifungua warsha hii kwa niaba ya mkuu wa wilaya, kaimu katibu tawala wilaya Hanang' Hamadi Kaya amewataka washiriki hao na jamii yote kuchukua taarifa za utafiti huo na kutafsiri kwa vitendo kuepuka kukumbwa na majanga.
Kwa hiyo wenzetu wa Rapid Tanzania wamekuja leo, wamefanya utafiti na wanatushirikisha. Isiishie kwamba tukitoka hapa tunafunga makaratasi na hizi tafiti zote alafu tunatawanyika. Hapana. Hiki ambacho kinafanyika kiweze kwenda kutafsirika katika maisha ya jamii kule ambako tunatoka.
Nao washirika wa warsha hii ya uhakika wa utafiti wa Rapid Tanzania na Save the Children juu ya maporomoko ya tope hilo na mawe wameomba zaidi elimu kutolewa kwa wazee na jamii yote juu ya namna ya kudhibiti majanga ikishirikisha njia za kisayansi na jadi.
Sehemu kubwa naweza kusema kwamba kwa kweli tumeshirikishwa vya kutosha na elimu kiasi elimu tumepata, lakini bado kuna mambo mengine nayo yaona yangetakiwa labda yangefanyiwa sana utafiti ni juu ya ushirikishwaji wa taratibu na mila za maeneo husika, kwa sababu inawezekana saa zingine tunaweza tukawa tuna yapo ambayo hatuwezi tukayafanya kama sio ya kuaminika sana, lakini ni muhimu yakazingatiwa.
Pia tumeona kwamba elimu iendelee kutolewa kuhusiana na majanga hayo ambayo yameshatokea na pengine yanaweza yakarudi, hatujui, kwa sababu kwa sasa hivi tunaona matetemeko mara kwa mara huwa yanatokea, yanarudia rudia.
Kutoka hapa wilayani Hanang' mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Na mtazamaji, Marekani na Rwanda zimesaini makubaliano kwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki kuwachukua mamia wahamiaji waliofukuzwa kutoka Marekani. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo amesema kuwa nchi hiyo imekubali kuwapokea wahamiaji 250 kwa sababu karibu kila familia ya Rwanda imekumbana na magumu yanayotokana na kukimbia makazi na maadili ya jamii yao yamejengwa katika misingi ya kujumuishwa katika jamii na kutengamana. Katika makubaliano hayo, Rwanda imekuwa na uwezo wa Kuidhinisha kila mtu aliyependekezwa kupata makazi mapya, huku wale watakaoidhinishwa watapatiwa mafunzo, huduma ya afya na msaada wa malazi ili kurahisisha mchakato wa maisha yao nchini Rwanda na kuwapa fursa ya kuchangia kwenye moja ya nchi ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi ulimwenguni katika muongo mmoja uliopita. Makubaliano hayo yamesainiwa kati ya maafisa wa Rwanda na Marekani mjini Kigali mwezi Juni mwaka 2025. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Athman Kilundumya na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Edwin Mhede wametembelea mabanda la maonyesho ya kilimo la Taasisi ya Utafiti wa Kilimo nchini TARI mkoani Dodoma na kuipongeza nafasi ya TARI katika kuhakikisha tafiti zenye tija zinaofikia wakulima. Taarifa zaidi na Jimmy Mengele kutoka mkoani Dodoma anafafanua zaidi.
Wakiongea na waandishi wa habari baada ya kutembelea banda la TARI, naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo amewataka wakulima kutumia teknolojia zilizofanyiwa utafiti wakati wa kuendesha kilimo chao, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi akipongeza kazi zinazofanywa na taasisi ya TARI.
Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wote nchini, wakulima wenzangu, kama alivyozungumza mwenzangu hapa kwamba tutumie sana tafiti, tuachane na mazoea ambayo tumekuwa tunayazoea tangu zamani. Kwa hiyo tujikite mno, lakini niwaombe sana watu wa TARI. Najua tupo katika vituo tofauti tofauti nchi. Sasa tujikite zaidi kwenda pembezoni kabisa, tuwafikie walengwa huko vijijini.
Kwa la kwanza kabisa mimi kama mwenyewe kama mdau wa kilimo, lakini pia kwa niaba ya wakulima wengine na kama Mtanzania mwenzenu, nawapongeza sana watu wa TARI. Kazi yenu ni nzuri na kwa kweli tumeona jinsi ambavyo mmeendelea kubadilisha sana mbali za mbegu za mazao na tija tumeiona.
Wakala wa Nishati Vijijini REA wametumia maonyesho hayo kutoa elimu mbalimbali za kazi za REA, huku wakijivunia kuweza kufikisha umeme vijiji vyote hapa nchini.
Wakala wa Nishati Vijijini unawakaribisha wananchi na wadau wote waweze kutembelea banda la Nane Nane ambalo liko hapa Dodoma ili kujionea mafanikio makubwa ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wakala wa Nishati Vijijini imefikia katika kipindi chote ambacho wakala umekuwepo tangia mwaka 2007 hadi sasa. Wakala wa Nishati Vijijini umefanikiwa kufikisha umeme katika vijiji vyote 12,318 na bado inaendelea kufikisha huduma ya umeme huko vijijini katika vitongoji mbalimbali.
Bodi ya Pamba imewataka wakulima wa pamba kutembelea vipando vinavyopandwa katika viwanja vya maonyesho Nane Nane jijini Dodoma ili waweze kujifunza mbinu bora za kilimo zitakazowasaidia kuongeza tija.
Kimaanisha kuwa kuna baadhi ya teknolojia bodi ya pamba ambazo tumeweza kuja nazo ili kuweza kuwafundisha wakulima. Tumekuja hapa tuna vipando vya zao la pamba ambavyo vinaonyesha matumizi ya teknolojia kama mbolea ya samadi, upandaji wa kutumia nafasi ya sentimita 60 kwa 30. Kwa hiyo bodi ya pamba kwa sasa hivi tunatumia mistari ya sentimita 60 kwa 30 nafasi kwa ajili ya kuongeza tija.
Nikiripoti kutoka katika jiji la Dodoma ni Jimmy Mengele wa Channel 10.
Nako mkoani Mara tunajuzwa kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inaendelea na maandalizi mbalimbali katika kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo katika halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara wasimamizi wasaidizi wameaswa kutokuwa chanzo cha malalamiko kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi wakati wa zoezi hilo. Musa Makali anaripoti zaidi kutoka Mara.
Ni maandalizi kuelekea mwezi Oktoba mwaka huu katika uchaguzi mkuu wa Tanzania. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC sasa maandalizi wanayafanya ili kuhakikisha zoezi hili litakapoanza kila kitu kinafanyika kwa usahihi, na hapa wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata wanakumbushwa kutokuwa sehemu ya malalamiko katika zoezi hilo.
Vishirikisheni vyama vyote vya siasa vyenye usajili kamili katika hatua zote za kuzingatia matakwa ya katiba, sheria, kanuni na maelekezo mbalimbali ya tume. Jitahidini na mjiepushe kuwa vyanzo vya malalamiko kutoka kwa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi.
Hakikisheni mnazingatia ipasavyo katiba, sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yaliyotolewa na yatakayotolewa na tume.
Afisa uchaguzi jimbo la Musoma Vijijini Sofia Manyaki amesema hakutakuwa na changamoto kutokana na mafunzo yanayotolewa, huku baadhi ya wasimamizi nao wakawa na haya ya kuzungumza.
Lengo letu ni kwamba tuweze kufanya uchaguzi ambao ni huru na wa haki. So tunatarajia kwamba yale makosa madogo madogo ambayo yalijitokeza katika chaguzi zilizopita zisionekane ama zisijitokeze katika kipindi hiki tena. Watu wetu wakafanye kazi zao vizuri kwa kuwaelekeza na kuwasaidia. So wanaruhusiwa kuleta.
Lakini zaidi kubwa sana, ili kuhakikisha kuwa na uchaguzi bora wenye amani na utulivu, lakini wa kuzingatia haki, tunapaswa kusimamia kanuni, sheria na maelekezo.
Kugombea katika nafasi zao za kugombea. Tumeelekezwa vizuri na wakufunzi wetu juu ya kutatua changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini pia kushughulika na changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza kipindi cha ujazaji fomu na uteuzi.
Musa Makali, Channel 10, Mara.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka huko Mara ndiyo inayotupa saa kupata mapumziko mafupi, then tukirejea tunakuja kuendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel Plus, endelea kusalia nasi.